Mtazamaji wa SMAUJATA TV, karibu sana, na leo tupo mkoani Singida. Hapa tupo katika maonyesho ya 7 ya programu ya uwezeshaji, na mikoa karibuni 6 iko hapa kwa ajili ya kuweza kuonesha biashara zao mbalimbali. Lakini kubwa zaidi SMAUJATA mkoa wa Singida wapo hapa kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Leo ni tarehe 11, wapo hapa kwa ajili ya kuendelea kuweza kuona mambo yanavyoendelea. Lakini hapa ninaye mwenyekiti wa SMAUJATA manispaa ya Singida, atakuja kujitambulisha mwenyewe, lakini pia tunaye mwenyekiti wa Mitunduruni naye pia atakuja kuzungumza. Kwa ufupi niseme tu kwamba karibu sana ndugu yangu Miraji, na jitambulishe na nafasi yako ni ipi?
Naitwa Miraji Hamisi Ramadhani, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya SMAUJATA manispaa ya Singida.
Naam, Miraji, mmefuata nini hapa? Mmekuja kufanya nini katika maonyesho haya?
Sisi kama Jumuiya ya SMAUJATA ambayo tunajikita na masuala ya ukatili, ukatili wa kijinsia, ukatili wa kihisia, wa kupigwa na kadhalika. Tumefika hapa kwa ajili ya kuelimisha jamii kwa sababu tunakutanishwa watu wengi na sisi tumeamua kufika hapa kwa ajili ya kutoa elimu. Lakini watu wakishaelimika basi kule ndo kutatokea shida, matatizo, na sisi sasa tutapeleka sehemu husika kama vile ustawi wa jamii, dawati la jinsia kwa maana polisi na sehemu zingine.
Mpaka kufikia leo watu wangapi labda wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kupata elimu?
Ni watu kadhaa, sio wengi sana kulingana na tukio lenyewe wanavyoliona, lakini tunategemea kuwa na watu wengi kwa sababu kilele ni tarehe 14 siku ya Ijumaa. Kwa hiyo napenda kuwaalika wananchi wote wa mkoa wa Singida na mikoa ya jirani, kwa sababu hapa wapo watu wa Tabora, wako Manyara na kadhalika. Kwa hiyo waje kwa wingi waweze kupata elimu ya masuala ya ukatili.
SMAUJATA pia unawaambiaje ambapo wengine hawakufika hapa kwa ajili ya kuweza kutoa hizi elimu?
Wanafika, sema tu wakishafika kwenye banda letu tunawapa vipeperushi kama unavyoviona, wanasambaza kule kwa jamii, lakini pia tunaendelea kuwaita kwa sababu tupo wengi katika vijiji, kata na kadhalika, kwa sababu pia hata wilaya hizi za zinazounda mkoa wa Singida na wakaribisha. Wapo wengine wataanza kufika kesho na kesho kutwa, lakini siku ya Ijumaa tutakuwepo wote kama mkoa.
Mtazamaji wa SMAUJATA TV, niseme tu kwamba huyo ni mwenyekiti wa manispaa, lakini bado washiriki wengine wapo, mashujaa wengine wapo. Kwa uchache kabisa tunazungumza nao na tuweze kujua kwamba nini wameweza kutuletea. Tunaye hapa dada yetu, unaitwa nani?
Naitwa Eliwaza Geoffrey Mkumbo.
Naam, umefika hapa kwa ajili ya jambo gani?
Nimefika hapa kwa ajili ya kuelimisha jamii, kuielezea SMAUJATA na kuwahudumia kiujumla.
Wewe ni SMAUJATA wa wapi? Shujaa wa wapi?
Mimi ni shujaa wa Minga, ila ni naibu katibu wa manispaa.
Sawa, huyo ni naibu katibu wa manispaa. Hapa hapa tu tunaweza tukamkuta Doni mwenyewe. Wewe bwana unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hamduni Abubakari Bui, ni katibu wa SMAUJATA wilaya ya Singida mjini.
Sawa, hebu tuambie, tumeona ukiwa sako kwa bako na ndugu yako hapa. Nini mmefanya hapa?
Hapa sisi tupo kwa ajili ya kutoa elimu ya SMAUJATA na kuibua matatizo mbalimbali yanayowakera wananchi na matukio ya ukatili.
Unawaambiaje jamii na raia nzima ya mkoa wa Singida na Tanzania kwa ujumla juu ya matendo haya ambayo tunayazuia na kuyakataza?
Kwanza SMAUJATA tunaamini kwamba kila mmoja ni shujaa. Tunatamani kwamba kila raia atambue haki ya msingi ya mwenzake. Na tutaacha ukatili kulingana na mipango tutakayoiweka sisi SMAUJATA.
Sawa, Robert Onesimo yupo nyuma ya kamera. Sasa tunamaliza na dada yangu hapa Mariam, habari yako na mambo vipi?
Safi.
Na jitambulishe basi.
Kwa majina naitwa Mariam Isa Mtaturu. Mimi niko kwenye idara ya saikolojia na elimu kwa umma mkoa SMAUJATA.
Idara yako ikoje na tangu mfike hapa labda kuna watu wamekuja kwa ajili ya jambo lako kupitia idara yako?
I say kwa kweli nimejikuta bado niko peke yangu kwa kuwa bado tuna siku kama 5 hivi mbele na imani tutaendelea kujumuika pamoja.
Unawaambiaje watu sasa kuweza kujongea hapa na kuweza kupata elimu ya SMAUJATA kwa ujumla, iwe idara yako iwe idara nyingine ambazo tumezipitia?
Kwa kweli nawaomba, hatukatai kila mtu ana majukumu, lakini tuje tuungane kwa pamoja tutoe elimu kama inavyotakiwa. Bado tuna muda.
Shukrani sana. Hao ni mashujaa wa mkoa wa Singida, ambapo kama wewe umeweza kuwasikia wakiweza kuzungumza namna ambavyo mambo yanaendelea. Tuseme tu kwamba wewe cha kufanya uendelee kuangalia SMAUJATA TV, mambo ni mazuri kweli kweli. Shukrani sana na tuendelee kuwa sote.